Tengeneza pilipili yaliyoiva vizuri, yaliyoiva vizuri ya pilipili.
500, 700. Ndio maana nakwambia umenyaji unasumbua.
Hello, karibuni jikoni. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kupita katika chaneli hii na kusikia sauti hii, naitwa Esther Moshi na kuomba usipite bila kusubscribe, like, share and comment hapo chini. Na kama wewe ni mwenyeji, basi endelea kubaki hapa hapa kila ninaposhare video mpya. Kwa kufanya hivyo utakuwa umenisupport kwa namna moja au nyingine na kufanya chaneli hii iendelee kukua zaidi na video hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, tujifunze kwa pamoja. Na leo jikoni tutaenda kutengeneza pilipili ya nanasi. Pilipili hii ni nzuri sana na pilipili hii ina ladha halisi ya tunda lenyewe. Haina vikorokoro vingi, yaani ni nanasi tu. Hakika ukila pilipili hii utaifurahia, kwani utapata ladha halisi ya tunda la nanasi lenyewe. Twende kwenye mahitaji yetu. Kama unavyoona hapo, tuna mananasi, pilipili, kitunguu cha kawaida, kitunguu saumu, chumvi pamoja na vinegar. Kwenye upande wa nanasi, mimi nimetumia mananasi matatu. Wewe unaweza ukatumia mananasi idadi yoyote ile unayopendelea kutokana na wingi unaotaka wewe. Kwa mfano, kama unataka pilipili kwa ajili ya biashara, basi endelea kutumia mananasi mengi zaidi, kwani huu ni msimu wa mananasi wenyewe. Na kama hupendelei mengi, basi unaweza kutumia machache zaidi kutengeneza pilipili yako. Ukitengeneza pilipili hivi ninavyotengeneza mimi, pilipili hii utaifurahia sana, na endapo utauza, basi pilipili hii ni pilipili nzuri sana na utapata wateja wengi. Na tutaanza kutengeneza pilipili yetu. Tutaweka sufuria jikoni pamoja na yale mananasi ambayo tumeyakata vipande vipande. Huweki kitu chochote, kwani mananasi huwa yana tabia ya kutoa maji yenyewe. Utachukua vile vipande vya nanasi ambavyo umevikata vidogo, utaviweka vyote kwenye sufuria. Na kipindi hiki unahakikisha moto wako sio mkali, moto wako unakuwa ni mdogo mdogo. Utaenda kuchukua pilipili. Pilipili pia utatumia idadi unayopenda. Kama unapenda pilipili yako iwashe sana, basi weka pilipili nyingi zaidi. Kama hupendi pilipili yako isiwashe sana, basi weka pilipili chache. Mimi niliweka pilipili saizi ya kati, yani isiwashe sana na isiwe poza sana. Baada ya kuweka kwenye mananasi yangu, nitayakoroga vizuri na unaona hapo mananasi yanaanza kunyea. Huweki kitu chochote, yani ni mananasi na pilipili. Utaona mananasi yanavyochuja maji. Unaona hayo? Hayo ni maji ya mananasi. Mananasi yana tabia ya kujichuja maji yenyewe. Basi ikifika hatua hii, wala usiogope, wewe endelea kuyaweka jikoni yapikike vizuri mpaka maji yote yatakaponywea kabisa. Na kufika hapa tumeenda kuongeza vitunguu maji. Vitunguu hivi vinaenda kuipa ladha nzuri pia kwenye pilipili yetu, na utaendelea kuacha mananasi yangu yapikike, yani yawe malaini na maji yaendelee kukauka kabisa. Baadaye hapo nitaendelea kuyaacha jikoni na moto utakuwa ni mdogo mdogo, na kadri unavyoendelea kuyapika utaona maji yanapungua kama unavyoona hapo. Nitaendelea kukoroga ili yasishike chini. Unaona sasa hapo maji yamepungua na yanaendelea kupungua kabisa. Baada ya maji yangu kupungua na mananasi yangu kuiva, niliweka pembeni kwenye bakuli langu kwa ajili ya kuendelea na process nyingine. Baada ya kuweka, niliacha kama dakika 10 mpaka 15 mananasi yangu yapoe, yani yapoe kabisa ili nikisaga nisipate shida. Unaona yalivyoiva vizuri, yani yamelainika, yamelainika vizuri kabisa. Na hata ukisaga basi yanakuwa hayakusumbui. Nitaenda kusaga, na mimi huwa napendelea kusaga kwenye bakuli langu hili la kioo.
Kwani ukitumia bakuli la chuma na blender yangu ilikuwa ni ya mkono na ina chuma, inakuwa sio nzuri chuma kwa chuma kwenda kuisugua. Basi nimeenda kuweka kwenye bakuli langu kama unavyoona hapo, na mimi nimetumia blender ya mkono. Blender hii mimi huwa napendelea kwa ajili ya kutengenezea pilipili. Kama unavyoona pilipili zangu huko za nyuma, huwa natumia blender hii ili niweze kutofautisha na blender yangu ya juisi. Yaani hii ni special tu kwa ajili ya pilipili. Nitaenda sasa kuweka vinegar kidogo huku nikiwa ninasaga taratibu. Unaona ninavyokaa ninasaga pilipili yangu. Kwa hiyo ninasaga huku naachia mkono, nasaga huku naachia, sisagi moja kwa moja kwa kutumia hii blender. Nasaga unaachia mkono, saga unaachia mkono, unaongeza vinegar mpaka upate ule uzito ambao wewe unautaka. Na mimi pilipili zangu huwa sipendi ziwe nyepesi sana na ziwe zito sana, yani ninapenda ziwe katikati. Yaani ukila ulisikia lile tunda lenyewe na sio maji maji kabisa, hapana. Mimi napenda pilipili ziwe katikati. Si unaona pilipili yangu hapo? Kwa hiyo hapo nimekoroga, umeona uzito huo ndio uzito ambao mimi huwa nautaka. Baada ya hapo ninaenda kuweka kwenye vikopo vyangu. Ili pilipili yako iingie vizuri kwenye vikopo, natumia hizo stiki. Unaona hiyo stiki ya zile za kuchomea mishikaki, huwa ninaiweka katikati, alafu ndio huwa naingiza pilipili ili chupa yangu isichafuke na pilipili iingie kwenye chupa kwa urahisi. Basi nitaenda kuweka pilipili zangu kwenye chupa zote kabisa kwa usafi wa hali ya juu. Pilipili zangu zinaliwa na watu wengi. Nitaweka kama unavyoona, na nitaweka chupa moja baada ya nyingine, na nitaweka vipimo vyote viwe vinalingana, yaani sio chupa moja inakuwa imejaa sana, nyingine iko nusu. Hapana, nitaweka kwenye level zote zifanane ya vipimo sawa. Naendelea kuweka pilipili zangu taratibu tu, unaona, taratibu tu, huku kijiti ukiwa unakishindilia pilipili iingie kwa usafi kabisa. Baada ya kumaliza kuweka pilipili zangu, kujaza vipimo vyote vinafanana, nitafunga vizuri na kukaza. Kumbuka chupa zinapatikana kwenye maduka vifungashio, au kama hauna unaweza ukatumia hata hizi chupa za soda ndogo, unazichukua unaziosha vizuri, nazo zinaweza zikafaa kwa matumizi yako ya pilipili. Unaona pilipili yangu inavyoonekana vizuri, yaani hapa hata mteja akichukua anapata pilipili nzuri yenye ladha nzuri, safi, chupa inaonekana vizuri kabisa. Hivi ndivyo pilipili yako inavyotakiwa ionekane. Kufika hapa tumefika mwisho wa kutengeneza pilipili yetu ya nanasi. Pilipili hii ni pilipili mojawapo ambayo imependwa sana ya nanasi, kwani ina ladha halisi ya tunda lenyewe. Kwa kufanya hivi hata wewe pia unaweza ukatengeneza. Na ukishatengeneza basi komenti hapo chini pilipili hii umeionaje, na kama umeuza basi wateja wako wamesemaje kuhusiana na pilipili hii. Nipende kukumbusha pia, kama wewe ni mara yako ya kwanza kupita katika chaneli hii, na kuomba mno mno usipite bila kusubscribe, like, share video hii iwafikie watu wengi zaidi. Tukutane tena kipindi kingine. Bye bye.